Na kwenye spoti sasa ni kwamba timu ya soka ya Rwanyange Boston kutoka kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini inapania kupanda hadi ligi ya FKF ya kaunti ya Meru ikiwa changamoto zao zitashughulikiwa kikamilifu. Timu hiyo ya vijana ambao wanajitegemea kwa kufanya vibarua inashiriki mazoezi ya kila siku kuanzia saa 11:30 jioni baada ya wengi wao kumaliza shughuli za kutafuta ajira. Timu hiyo ina wachezaji 15 pekee, wengi wao wakikosa vifaa na sare rasmi za soka. Changamoto kubwa kwao ni kwamba mazoezi yao yanafanyika mashinani na wadhamini hawana fursa ya kuwatazama licha ya talanta walizonazo. Wanashikilia nafasi ya 5 kwenye ligi ya FKF ya kaunti ndogo licha ya changamoto walizonazo.
Na ikiwa kwamba tutaweza kupata uwezo wa kupanda katika ligi kuu, katika ligi ya county ambayo ni Meru County League, tutaweza kuwa tunatoka kutoka hapa North Imenti kwenda Igembe North, tutaenda Tigania West, tutaenda chini mpaka South Imenti, tutaenda juu mpaka wapi Bure, tutaenda mpaka Central Imenti. Huko inatarajiwa tuwe na uwezo wa kuwa na fedha ya kiwango cha 30,000 hivi.
Hapo kwa hao tuko na vijana huku mashinani ambao wako na hizo talanta na ni wengi sana, lakini wa kuwainua ndio hakuna.
Sisi ikikuja kwa boots ama viatu ya kucheza ni noma sana. Hata ukiangalia hapa wenye tuko nao most of them hawana viatu. Kitu ya pili, challenges zingine yenye tunapitia wakati yenye tuko na mechi nyumbani, kulipa referee.
Naam, ni hayo tu kwa leo. Si machache, ni mengi ambayo tumekuandalia kuanzia saa 7 hadi wakati huu ambapo imefika saa 8 kamili. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, nasema asante sana kwa muda wako na kutakia mchana mwema.